Ikumbukwe kwamba hapa ni wanafunzi 60 waliomaliza kidato cha sita, wote wamefaulu, wanafunzi 58 wakiwa wamepata daraja la kwanza na daraja la pili wanafunzi wawili tu. Hii kwenu ndo mlikuwa mnatarajia au mmeenda zaidi ya makadirio au chini ya makadirio mlikuwa mnahitaji kuyapata?
Siwezi kusema tumekwenda nje ya makadirio, chini ya makadirio, lakini malengo yetu ilikuwa ni kupata division 1 wanafunzi wote. Kwa maana tulikuwa tumejiwekea malengo kwamba wanafunzi wote 60 kupata division 1. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa asilimia 98. Asilimia 2 hatujafanikiwa. Kwetu kama tulivyosema, hatuna mshindani, hatuna shule tunashindana nayo Tanzania, na hatuhitaji kushindana na shule kwa sababu sio kazi yetu kufanya hivyo. Kazi yetu ni kutimiza malengo yetu. Wanaopanga kwamba ni nani wa kwanza wa nani wa mwisho ni baraza, kwa hiyo tunawachia baraza. Malengo yetu yalikuwa ni kupata division 1. Na sasa wote haikutimia. Wawili wamepata division 2. Sasa mwaka kesho kwa kuwa tunashindana sisi wenyewe ndani kuweka historia tofauti kila mwaka wenyewe.
Kuvunja rekodi zenu wenyewe.
Sasa mwaka huu form 6 tulionao, kazi yao kubwa ni kuvunja rekodi ya mwaka huu, kupata division 1 wote.
Naona hapa kwenye ofisi yako nimekutana na moja kati ya vitabu, viko vingi jamani. Na hichi mimi nimependa kumuuliza swali. Kwa hiyo sasa tuvumiliane tu kwa msiopenda kukiona hichi kitabu ambacho ni ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2015. Ina mchango gani juu ya matokeo haya ambayo mmeendelea kuyapata?
Ukiangalia ilani ni dira. Sisi kama watumishi wa serikali tunatimiza dira ya viongozi walioko madarakani walioahidi wananchi. Serikali hii imejinadi kwa kutumia ilani hiyo unayoiona ulioishika mkononi. Sasa sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana katika shule, kazi yetu ni kutafsiri kwa vitendo yaliyoandikwa kwenye ilani. Na ukiangalia kwenye elimu inasema at least wanafunzi asilimia 80 wa kidato cha sita wajiunge na vyuo vikuu. Sisi Kisimiri tumetekeleza kwa asilimia 100, wote watajiunga na vyuo vikuu.
Nyinyi ni wataalamu, mnataka kuniambia hii ilani iko sahihi na inatekelezeka?
Ilani iko sahihi na inatekelezeka, na kwa ndio maana wananchi waliipa ridhaa serikali hiyo ilikuwa inanadi ilani hiyo.
Na nyinyi kwa sababu pia mnakuwa nayo, hasa kama kiongozi unakuwa nayo, inaongeza hali na nguvu ya kujituma zaidi, ndio maana matokeo yamekuwa mazuri, au inatumika kama pambo tu hapa ofisini?
Ilani inatumika kama marejeo kwamba unapoweka mikakati kitu gani kinakuongoza? Tunaongozwa na ilani. Kwa hiyo mimi kama kiongozi naangalia yale nayo yaweka kama malengo ya shule yaendane na malengo ya serikali pia. Kwa kuwa natimiza majukumu, natimiza yale serikali iliyoahidi ya awamu ya tano. Na nafikiri msiingize siasa hapo kwamba labda mimi niko kwenye chama fulani. Hapana.
Na mchango wa chama chenye ilani hii pamoja na serikali katika kuwasaidia nyinyi kama Kisimiri, japo pia ni shule ya serikali, kutimiza majukumu yenu na kuleta matokeo chanya, iko vipi?
Swali gumu kidogo. Lakini lazima mtambue kwamba Kisimiri ni shule ya serikali.
Sahihi.
Na serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Sahihi.
Na tulipofanya vizuri mwaka jana kwenye kidato cha 4 na kidato cha sita kushika nafasi ya pili, wali Chama cha Mapinduzi kilitoa cheti. Unakiona kiko pale notice board pale juu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.